Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa siku yetu hii ya saba ya semina, na tunaendelea na somo letu kutoka katika mzunguko wa maisha ya aina moja kila mwaka. Kutoka katika mzunguko wa maisha ya aina moja kila mwaka. Leo tutakuwa na kazi ya kufanya kwa makundi. Tutakuwa na kazi ndogo tu ya kufanya kwa makundi ambayo itatupa kufahamu baadhi ya vitu vya muhimu ambavyo tunapaswa kuvifahamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kundi lako ni dawati ulilokaa, ili tusihamehame sana. Haleluya. Kutoka katika mzunguko wa maisha ya aina moja kila mwaka. Tulisema aya yetu ya msingi ilikuwa ni Kutoka sura ya kwanza ya 8 hadi ya 11. Hasa tulikuwa tukiangalia namna ambavyo mawazo ya Farao anavyowatazama Waisraeli. Aya ya 10 anasema, haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Kwa hiyo inatupa jumla kwamba mawazo ya shetani anataka tukae eneo moja kwa muda mrefu. Sasa lazima wewe uwe makini, usiruhusu kwamba akutendee kwa akili, kwa sababu akikutendea kwa akili anakuzuia kuongezeka, na ikiwa utapiga hutakuwa na uwezo huo, kwa sababu tayari ameshakutendea kwa akili na kukufunga mahali fulani. Katika kusafiri kwetu, nisiache kukumbusha kwamba tuliangalia hali zetu za sasa. Nilisema uandike hali yako ya sasa ikoje. Na katika kuandika kwetu kila mmoja aliandika eneo lake. Nilisema hiki ni kiini muhimu sana. Tutaendelea kukitafakari safari yetu yote. Hapo ulipoandika utaparudia mara nyingi katika siku hizi 30. Lakini baada ya kuandika hali, tuliandika namna ambavyo tuliitikia hizi hali. Tuliandika namna ambavyo tuliitikia hizi hali. Mwingine anakata tamaa, mwingine anavunjika moyo, mwingine anasema basi liwalo na liwe, mwingine anaamua kwenda kunywa pombe. Kila mmoja na maamuzi anayoyachukua ndani yake. Na baada ya hapo tulipita kwenye hoja zifuatazo. Nilikuambia kwamba Mungu anapotaka kubadili hali yako, anapotaka kukutoa, anakujulisha, anakuambia. Kwa hiyo kusudi la hili somo ni kukuambia kwamba saa ya kutoka imefika. Muda wa kuondoka hapo umefika. Bwana asifiwe. Kote tunakopitia kusoma, Musa anaambiwa waambie wana wa Israeli. Swali letu lilikuwa kwa nini Mungu asifanye bila kusema Musa waambie? Yaani yeye atoke tu na kwenda kufanya. Jina la Bwana lihimidiwe. Tukapitia kanuni ya kuzingatia mambo. Tukasema tusiwe watu wa kupuuzia vitu, bali tuzingatie, kwa sababu ndio unafunguliwa mlango wa kupata akili na hekima ya kutoka hapo ulipo. Siku zote yule mwana mpotevu alipokuwa amekaa lile eneo, alikuwa anatamani kujishibisha na maganda ya nguruwe. Lakini siku alipozingatia, ndio anaona kwa baba kukoje, anaona nafasi ya kupokelewa nyumbani kama mtumishi, ndio mlango wa yeye kutoka kwenye yale maisha unafunguka. Lakini hoja nyingine ambayo tumeipitia siku ya jana, tulikuwa tunaangalia kuziondoa tabia zote mbaya katika maisha yako. Kuziondoa tabia zote mbaya katika maisha yako. Na jana tulisema kupitia picha hii kwamba kama wewe ni huyu chui na umekwama mahali fulani kwenye maisha, kwa sababu ya tabia zako watu watakaa pembeni, hawatakusaidia. Sababu wanajua wakikusaidia tu tabia yako ni kuwadhuru, ni kuwaumiza. Kwa hiyo wanaamua kukuacha uendelee kutaabika. Wanaamua kukuacha uendelee kuteseka. Sio kwamba hawana uwezo wa kusaidia, lakini tabia yako. Wanasema ni heri ukae hivyo hivyo pasipo kukusaidia, kwa sababu ndio itakuwa salama kwao. Na tulijibu swali hili siku ya jana.
Nini hupaswi kuendelea kukifanya? Yaani tabia zipi hupaswi kuendelea kuzifanya? Wewe ukijiangalia uko unaona hiki ndicho kinachoniletea hasara, na tukawa na sehemu yetu ya kujibia, kila mtu aandike anachoona hiki sipaswi kuendelea kukifanya. Na haya mambo yote ni siri yako, yako moyoni mwako, kwa sababu hii ni safari binafsi ya mtu ili kuweza kuinuka na kwenda ng'ambo nyingine. Na leo tunakwenda kwenye wazo jingine, hoja nyingine, kuyaondoa mambo yasiyo na faida kwako na kuhimiza yale yanayofaa. Kuyaondoa mambo yasiyo na faida. Hoja yetu ya jana ilikuwa ni kuziondoa tabia mbaya. Hapa tunarudi kuyaangalia mambo yasiyo na faida. Yawezekana ni mazuri lakini hayana faida. Jina la Bwana lihimidiwe. Yaani mambo hayo ni mazuri kabisa lakini hayakupi faida. Sasa lazima ili maisha yako yawe na matunda, ili maisha yako yawe na baraka, ili usiendelee kuzunguka eneo moja, lazima uangalie, uchague kipi kina faida na kipi hakina. Wengi tunafanya lolote. Tuna ile faida ya mradi wa kuku, kwamba ukifuga kuku 1000 utapata milioni 10 utakapowauza. Gharama uliotumia uulizi. We unaangalia tu kule, wameshaniambia bwana hii biashara ina faida sana. Umepita kujua kwamba wanakufaga hata 100 kwa siku moja. Unaweza kuhandle stress. Lazima tuangalie lipi lina faida. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna mtu anajenga mnara bila kukaa chini kuangalia kama anao uwezo wa kuufikia ule mnara. Tuangalie tunaweza, lipi linatuletea tija kwenye maisha. Bwana asifiwe. Tuanze na habari hii. Tuanze na hadithi hii. Siku moja bwana mmoja alimwendea mwanafalsafa wa Kigiriki na kumwambia. Habari hii imeandikwa na Pope Francis na inaenea sana kwenye mitandao. Mimi nimejaribu kuiweka kwenye lugha ya Kiswahili ili upate kunielewa. Bwana asifiwe. Huyu bwana ametoka amemwendea mwanafalsafa wa Kigiriki na kumwambia, kuna jambo nimesikia kuhusu rafiki yako. Mwanafalsafa akamwambia, kabla hujaniambia ulichosikia kuhusu rafiki yangu, ninaomba unihakikishie mambo haya matatu. Akauliza, yapi hayo? Akasema, kwanza, una uhakika kwamba ulichosikia kuhusu rafiki yangu ni ukweli? Akajibu, hapana, nimesikia tu, lakini lisemwalo silipo. Bwana asifiwe. Anaendelea akasema, kwa hiyo hujui kwamba ni ukweli na bado unataka kuniambia? Jambo la pili, ulichokisikia kuhusu rafiki yangu ni chema? Akasema, si chema. Unataka kuniambia jambo lisilo jema kuhusu rafiki yangu na hujui kama ni la kweli au si la kweli. Anaongeza tena na kumuuliza, jambo la tatu, unachotaka kuniambia kuhusu rafiki yangu kina faida gani mimi kusikia hicho ulichosikia juu ya rafiki yangu? Anajibu, hapana, hakina faida. Kwa hiyo unachotaka kuniambia hujui kwamba ni kweli na sio kizuri, tena hakina faida yoyote. Kwa nini unataka kuniambia? Bwana asifiwe. Amejaribu kumtengenezea mtiririko wa maswali ya kupima faida ya unaloniletea. Wakati mwingi na sisi tunapokeaga yoyote, na pengine tukiyasikia inaweza kutuharibu. Si unajua mtu anaweza kubadilisha mtazamo wako juu ya bosi, na habari aliyoileta inaweza isiwe kweli. Yaani huwezi kuamini. Unajua bosi anatembea na Ashura ofisini. Akili yako juu ya Ashura na bosi vinabadilika. Unaanza kumtazama tofauti. Baada ya muda fulani unakuja kugundua sio, hakuna ukweli. Lakini hapa katikati kuna mambo hukumwambia Ashura kwa sababu ulikuwa unamwangalia kama mtu anayetembea na nani? Na bosi. Na kuna mambo hukumwambia bosi Kwa sababu ni kama mtu anayetembea na mfanyakazi mwenzako wa shura. Umepoteza mengi. Shetani huwa anatuchezea hivyo mara nyingi, anatuletea habari ambazo hazina faida yoyote. Sasa kama hatujifunzi kwenye maisha haya kuchagua vilivyo na faida, tutajikuta tunabaki pale pale na wakati mwingine hata kurudi nyuma zaidi. Bwana asifiwe. Mara nyingi utajikuta uko pale pale, au yawezekana ukarudi nyuma kabisa kuliko ulipokuwa, kwa sababu umechukua mambo yasiyo na faida kwenye safari. Unapoketi kusikiliza habari, zina faida gani kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye familia yako? Zinakuongezea nini? Bwana asifiwe. Unapokaa kutazama tamthilia ya saa 1, 2, 3, inakuongezea nini? Pima, kama ungefanya hili jingine ungepata nini? Weka mzani, alafu ndio uje na nini nifanye. Tunafanya vitu vingi sana havitupi faida yoyote, vinatufurahisha tu, alafu hatupati chochote katika hivi. Wale ambao wana mafanikio makubwa wanaangalia vitu vyenye faida. Je, ni sahihi mimi kutoka na gari yangu hapa kwenda kukaa kwa muosha gari saa nzima analoosha, au nichukue kijana anayeweza kuendesha nimwambie chukua hii 1000 na hii 5000 ya kuoshea gari, hii 1000 ni ya kwako ya vocha, nenda kanioshee gari, alafu saa 10 nirudishie hapa ofisini, ili wewe utumie lile saa moja kuendelea na kile ulichokuwa unafanya. Lakini sisi tunaona ni bora niache kazi niende mwenyewe kaa oshi. Na kaa hizi pampu zao zinapuliza maji. Wakati ni muda ambao ungetumia kusukuma kazi fulani, ungetumia kusikiliza somo fulani kwenye YouTube, ungetumia kujifunza jambo fulani jipya. Sio kwamba ni dhambi kwenda kuosha gari, lakini kuna faida. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Pima faida ya unachokifanya. Kuna mengine ungaliweza kuyaepuka yasikuharibie maisha, yasikutwishe mzigo mzito, ukakufanya usiweze kwenda vizuri. Bwana asifiwe. Tunaposema mambo yanayofaa ni yale yanayokusaidia kuongeza na kuzidisha ulichonacho na kukifanya kiwe manufaa kwa wengi. Mambo yanayofaa ni yale yanayokusaidia kuongeza na kuzidisha ulichonacho na kukifanya kiwe manufaa kwa wengi. Sasa ukipuuza, maana yake hautakuwa na ongezeko, hautaweza kuzidisha, kwa sababu unafanya mambo ambayo hayaleti tija, hayana matunda yoyote. Zamani tulikuwa tunazuiwa, au wazee watakumbuka, barua za simu. Unahesabia maneno, unajua mpaka uchumi wa nukta moja ina maana. Kwa hiyo ukiwa unaandika kwa ndugu yako Athumani yuko Morogoro, unasema Athumani, habari, mama yetu amefariki, fanya haraka njoo nyumbani. Umemaliza. Sisi sasa hivi kwa sababu hatujui uchumi huo, hatujui kuiangalia faida, unaweza ukakuta unatumia gharama ya meseji 8 kutuma ujumbe mmoja. Mnaendeleaje? Ukituma meseji moja imekatwa. Wakati ungeandika yote ikakamilika, usingekatwa hizo 8. Unaanza vipi? Anakujibu safi. Mnaendeleaje? Mpaka uje ufike useme ulichokuwa unataka kusema, utakuwa tayari umetumia meseji 10. Sasa Haya maisha ya wepesi yametufanya tuchukulie na vitu vingine vizito kuwa vyepesi. Zamani kwa gharama uliokuwa unatozwa ilikuwa hauwezi ukawa loose namna hiyo. Lazima uwe makini na kila neno unaloliandika. Lazima ujue kubudget kila ulichonacho ili kikuzalie matunda yaliyo mazuri. Sisi sasa hivi tumekuwa na maisha loose kila eneo. Hatujui kuweigh the balance, kupima mzani. Faida iko katika lipi? Bwana asifiwe. Angalia anachokisema Paulo. Kama kuna wanaoenda gym watanielewa. Timotheo, ni Timotheo wa kwanza sura ya 4 aya ya 19. Timotheo wa kwanza sura ya 4 aya ya 19. Anasema, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwapo baadaye. Bwana asifiwe. Anasema mazoezi, kujizoeza mambo ya mwilini. Ngoja nitolee mfano kwa haya. Tumekuja tunajizoeza step ta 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 kwa faa kidogo. Utakatifu unafaa sana kwa sababu utakusaidia leo na baadaye. Lakini sisi tunafanya vice versa. Tunashika haya ya mwili, tunayaacha yale ya ndani. Matokeo yake maisha yetu yanakuwa duni kila siku. Unasema mimi nina diet. Roho ina diet. Bwana asifiwe. Mwili nje una afya, rohoni ni kimbaumbau, unakwashako. Kwa sababu roho haipati chakula. Paulo anasema mazoezi ya mwili yafaa, ndiyo, sio mabaya, yanafaa, lakini kidogo. Pima mzani. Unaacha kwenda ibadani, unasema naenda gym. Unaacha kwenda ibadani, unaenda kwenye birthday ya rafiki yako. Unaacha kwenda ibadani, unaenda kwenye harusi ya mtu. Unaacha kwenda ibadani, unachagua kwenda kwenye jambo ambalo halikupitija. Unaacha familia yako, unaenda kukaa na watu wa nje, mnapiga story. Watoto hawajui babao kila siku anarudi wamelala. Faida iko katika lipi? Bwana asifiwe. Sasa hebu tupime akili zetu kwa kutumia mfano wa kibiashara ili tujione kama kweli tunaweza kupima mizani au la. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Nataka twende tukafanye kitu kimoja cha kibiashara. Umepewa shilingi 2000 na hii ndio kazi yetu ya kundi. Kwa hiyo nataka unisikilize makini, alafu mtakaa hivyo hivyo mlivyo kwenye madawati, kwenye mabenchi yetu, hivyo hivyo mlivyo katika benchi moja, mjadili, alafu tupate jibu. Bwana asifiwe. Umepewa shilingi 2000 uitumie kwa ajili ya matangazo ya bidhaa zako. Unafanya biashara fulani, nenda katangaza. Alafu kifurushi cha kwanza cha matangazo ni mitandao ya kijamii. Katika mitandao ya kijamii, kama utanunua hicho kifurushi, kifurushi kimoja unachokinunua kinakusaidia kuwafikia wateja watatu, lakini utakuwa umekilipia shilingi 105. Kifurushi cha pili ni kifurushi cha mabango ya barabarani. Chenyewe ukikinunua kimoja utawafikia wateja 10 kwa shilingi 500. Kifurushi cha tatu ni kifurushi cha televisheni. Kama utanunua kifurushi kimoja utawafikia wateja 25 na utalipa kwa kifurushi kimoja shilingi 1000. Kifurushi cha nne, kutembea kutangaza, yani we mwenyewe unaenda, utawafikia wateja wawili, utatumia shilingi 100. Bwana asifiwe. Si tumeshaelewa huo mtiririko? Na urudia tena. Kifurushi cha kwanza ni kifurushi cha mitandao ya kijamii. Unapeleka matangazo yako kwenye mitandao ya kijamii, na kwa kila kifurushi utafikia wateja watatu, utakuwa umenunua shilingi 105.
Kifurushi cha pili ni kifurushi cha mabango ya barabarani, utawafikia wateja 10 kwa shilingi 500. Kifurushi cha tatu ni kifurushi cha televisheni, utawafikia wateja 25 kwa shilingi 1000. Kifurushi cha pili cha nne ni kifurushi cha kutembea kutangaza, utawafikia wateja wawili kwa shilingi 100. Swali letu la msingi, nitarudisha huo ukurasa wakati tunaendelea kufanya mahesabu. Swali letu la msingi, kifurushi gani kitafaa zaidi ya vingine? Utakinunua mara ngapi ili kikufae? Simeelewa swali? Kifurushi gani kati ya hivyo vinne kitafaa zaidi ya vingine na utakinunua mara ngapi ili kikufae? Narudisha ukurasa wa vifurushi kwenye dawati lako, tupige hesabu, alafu tutapata majibu. Kila mmoja kwenye dawati apige hesabu. Mshirikiane kabisa, yani mshirikiane kutafuta jibu hapo hapo kwenu, msichungulie kwa dawati la mbele. Unaweza kuongezeka hapo ili muwe watatu, yule aliyekaa peke yake. Mama, unaweza kuwageukia wenzako hao. Usikae hivi, piga hesabu tupate jibu. Kifurushi gani wewe unaona ukinunua kitakupa faida kubwa zaidi? Tupige hesabu vizuri kabisa, tupige hesabu vizuri. Na nyinyi si mpo hapa darasa la ngapi? La sita. La sita unatosha kabisa kupiga hesabu. Na nyie pigeni hesabu. Kifurushi gani pale ukinunua unaweza ukafanikiwa? Ndio 2000. Pesa ulionayo uliopewa kwa ajili ya matangazo ni shilingi 2000. Kumbuka hilo. Una shilingi 2000 ya kutumia kwenye matangazo. Sio lazima iishe yote, ila usitumie zaidi ya ulichonacho, ndio kanuni. Piga mahesabu vizuri. Piga mahesabu vizuri ili tupate kuona. Huwa tunaangalia faida. Elia, usikae peke yako, ingia kwenye kundi, tunahitaji majibu. Na hao watoto wa darasa la sita hapa nao wanapiga mahesabu. Zingatia tu kwamba unayo shilingi 2000. Unatakiwa kuitumia kufanya matangazo. Na vifurushi vyetu ni hivyo hapo baoni. Tuna vifurushi vinne vya matangazo. Kifurushi kipi kitakuwa ni faida zaidi kwako kuliko kingine, kuliko vingine vyote? Kuna watu tayari huku. Ngoja ngoja wamalize alafu turudi katika mkao wa darasa. Ukishamaliza mmoja tu ananyosha mkono kwamba tumemaliza, ili tuende vizuri. Asante pale nimeshatambua tayari, eh? Asante. Haya. Pale mwisho nao tayari. Kama ulikimbia hesabu ulijua kanisani hutakutana nazo leo. Na nyie tayari? Tayari mmepata jibu? Safi. Hebu niambieni jibu lenu. Kimya kimya. Wengine wasije wakaibia. Kifurushi kipi? Ya tatu. Kuna kundi bado? Kuna kundi bado? Kuna kundi bado? Tujitahidi, tujitahidi, tujitahidi tumalize.
Tayari eh? Naamini wote tayari. Bwana asifiwe. Msije mkaanza kufuta majibu. Kuna wale wanafunzi ambao akichungulia kwa mwenzake anaona ni B, anafuta la kwake, anaandika A, alafu akienda kwa mwalimu anashangaa jibu lilikuwa ni B. Ehe. Tuanzie wapi watupe jibu? Karibu Kakatimo, mmepata kifurushi gani? Kifurushi namba ngapi nyinyi mtanunua na mtakinunua mara ngapi ili mpate faida? Kifurushi cha 4. Mkinunua kifurushi cha 4 mtakuwa mmewafikia wateja wangapi jumla? Wateja 40, si ndio? Si ndio eh? Ukinunua kifurushi cha 4 utawafikia wateja 40. Wenye jibu tofauti na kifurushi cha 4? Ehe, karibu. Chinguku mdogo. Kifurushi cha 3 televisheni. Ukinunua kifurushi cha televisheni utakuwa umewafikia wateja wangapi? 50. Si ndio eh? Kuna jibu tofauti na kifurushi cha 3? Ehe. Kifurushi cha kwanza. Ndio. Utawafikia wateja 57. Wangapi walijaza kifurushi cha kwanza? Hongereni jamani. Bwana asifiwe. Mmeona hesabu zilivyo eh? Si mmeona eh? Yaani hapo tutakachotakiwa kufanya ili upate faida, lazima uende kwenye kifurushi cha kwanza. Unachukua fedha uliopewa, igawe kwa bei ya kifurushi, kisha zidisha kwa idadi ya watu unaowafikia kwa kifurushi. Ukichukua shilingi 2000 ukagawanya kwa 105 ukazidisha kwa 3, utapata 57.143. Kwa hiyo kifurushi namba 1 ndiyo faida kubwa. Sasa angalia jambo hili, turudi, nikurudishe nyuma ili ujue kwamba kuna mengi tunapoteza kwenye maisha, na tupo hapa kwa sababu tumechagua. Yaani tunaishi haya maisha tunayoishi kwa sababu tumechagua. Vifurushi vyote vinakupa wateja, yaani vinakufariji kabisa kwamba wateja wapo. Hata ukichukua hiki utapata wateja, chochote utakachokichagua. Lakini katika hivi kuna kimoja ni zaidi. Sasa huyo aliyechukua kifurushi hiki amepata 50, amekosa 7. Maana yake ataishi kwenye 50 wakati alikuwa na uwezo wa kuishi kwenye 57. Ndiyo maisha yetu yalivyo kila siku. Unayoyasikia, unayoyafanya, uyapime kwanza, ujue faida yake. Chagua lililo na faida bora. Unayo 100,000 hapa mezani, kununua chakula cha ndani na kupeleka kwenye mchango wa harusi, kipi ni bora kuliko kingine? Wewe unachukua unasema ngoja nipeleke kwenye harusi, ndani watoto wanakaa njaa. Unabaki kwenye kanuni yetu ile ya kula dagaa mpaka watokee kwenye vinyweleo. Angalia lipi lina manufaa. Kila unapopata vitu kwenye maisha, cha kwanza mzani, chezesha. Faida iko wapi? Faida iko wapi? Hiki ndicho wanachotushinda wanaozidi kuongezeka. Wanaacha yasiyofaa, wanaangalia yanayofaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Sisi tunasema lolote liwe. Kuna kitu unaweza kuwa unakinunua kwa gharama kubwa, na ungalienda mahali pengine ungekinunua kwa gharama ndogo, ukasevu kwa ajili ya kufanya jambo jingine. Hata kama inayobaki ni shilingi 300, kama huo unanunua 10 ni shilingi 3000, 3000 ungehamisha kwenye umeme wa luku. Sijui kama mnanielewa vizuri. Chagua kinachofaa. Kwa hiyo sio kwamba hatuna, tunavyo, lakini huwa hatuviweki mahali pa faida, tunaviweka mahali pa hasara. Una sababu gani ya kwenda kununua kiberiti kimoja kimoja shilingi 100, na ukienda sokoni wanauza kwenye bando?
Sio vibaya, lakini hutapata faida. Kuna faida kubwa zaidi eneo jingine. Kwa hiyo lazima ili utoke hapo ulipo, jifunze kipi kina faida. Usiache hiyo kanuni kwenye maisha yako. Pima mzani. Katika haya yote lipi lina faida? Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2018 na ilikuwa ni mwezi wa 5. Nilikuwa naishi eneo wanalolima viazi. Kuna vitu sina. Nimepata mshahara wangu. Nikipiga hesabu ya kulima viazi, mshahara wote unaenda. Nikisema niutumie, nitautumia, utaisha, mbele nitakwama. Kwa hiyo nikakaa na mwenzangu nikamwambia, bwana, ninaona kuna hiki. Hebu tujibane kidogo hapa. Alafu hii hela tuiweke huku shambani. Mungu akitupa neema tutavuna zaidi ya tunayo iweka. Kwa hiyo nikaweka kama 400,000 na kitu. Nikalima ile ploti ya viazi. Naendelea kuumia ndani. Kwa nini nimetoa hii hela huku? Unajua mwili hautaki tufanye vitu vizuri. Unatamani twende mahali ambapo tunafurahi sasa, baadaye tunaumia. Kwa hiyo ningejua, lakini naendelea kujitia moyo, siku moja nitalima. Siku ya kuja kuvuna, nilivuna kaploti akakuwa kakubwa sana. Nilivuna viroba 13. Na kila kiroba kilikuwa ni shilingi 120,000. Angalia sasa kilichokuwepo. Kesho asubuhi mama anajifungua. Maana yake kama nisingejikaza kwenda pale, ningekuwa na mahangaiko huku kwingine. Na mara nyingi Mungu atatuletea maswali kichwani ili atuokoe na taabu ya baadaye. Sisi ndio huwa tunapuuza. Tunajikuta tumeingia mahali pa uhitaji. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kwa hiyo fanya bidii uwezavyo. Hakikisha kabla hujaitumia hiyo hela, iweke mahali. Piga mizani. Wapi nitapata faida? Usiende tu haraka. Tunatumia hela mbichi. Nimekupa 20,000 hapa, unasema sawa, napita nanunua samaki wa 5,000 kwanza. Kumbe ungerudi nyumbani ukae na mwenzako, mngefanya jambo kubwa zaidi. Piga hesabu. Usiende tu ili mradi umeenda. Na ndio maana wenzetu wakaweka kanuni ya kubenki fedha. Usiitumie hovyo, usiitumie kiholela. Jina la Bwana lihimidiwe. Mungu akinipa neema, kesho nitashare na nyinyi statistics za sadaka zetu za miezi mitatu ya mwisho wa mwaka uliopita na za mwezi wa kwanza. Tuangalie tu wastani wa kila mwezi, alafu muone tulipoenda. Kwa nini tumeondoka kwenye kutumia mbichi? Yaani kuna mambo ambayo tulikuwa tukikaa tu ofisini hapo, mpigie mhasibu ampe tu huyo mtu hela, kumbe hata alikuwa na sababu hiyo. Sasa hivi mpaka usaini cheki ukapange foleni ni safari ndefu sana. Kwa hiyo inakuhitaji uwe na akili timamu. Ah bwana, okay, tunafanya nini? Tunafanya hiki. Kwa nini hiki tusikiache kwanza? Tushughulike na hiki. Hiki tukiangalie baadaye. Tunajikuta tunaweza kufanya mambo ya faida. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Haleluya. Kwako vivyo hivyo, usiwe mwepesi kuanza kutumia bila hesabu. Fanya mahesabu, angalia faida iko upande gani, ndio uelekee huo upande. Usiingie tu supermarket pa ukanunua. Mimi jifanya jeuri. Tena nilikuwa na maketo huyu hapa. Nimeingia Shoprite, natungua tu, naomba hizi toilet paper, naomba hizi Pampers. Nimetoka, narudi kwenye gari, kuna rafiki yangu anaitwa Michael. Akaniambia, sasa mbona hizi umenunua hapa? Unajua hizi zina 3,000 ya juu. Tungepita pale msikiti wa Bondeni pale kwenye yale maduka ya jumla, huwezi kununua kwa bei hii. Nikajua okay. Kwa hiyo kile nilichonunua 15,000 huku narudi huku ni 11,000. Umebakisha nauli ya kwenda Kisongo na kurudi na kwenda na kurudi.
Bwana asifiwe. Sasa sisi kwa kuwa tumeenda basi tunasema ndio niko hapa. Hiyo hiyo hiyo. Ukishusha, ukija kupiga hesabu ya ulichopoteza unakuta ni karibu 30,000. Ingetosha kumnunulia gauni mtoto akafurahi. Sijui kama mnanielewa vizuri. Pima. Mistari ya Biblia ya nyongeza ambayo itakusaidia kuelewa kwamba tunapaswa kutazama faida zaidi. Mithali sura ya 31 aya ya 18. Mithali sura ya 31 aya ya 18. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Huyu ndio yule mwanamke wa Mithali. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Alafu ndio sifa zake zinaanza kutolewa. Moja ya sifa ya mke mwema tunaambiwa huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Maana yake wakisharudisha mahesabu, yeye anawaacha waende, anaangalia huyu niliyempa maandazi nilitumia kiasi gani, faida ipo? Kama haipo, wapi nimekosea? Huyu niliyempa nguo za mitumba kwenda kuuza ameleta kiasi hiki, kuna faida anapata au kuna hasara anapata? Hiki sisi hatufanyagi, na ndiyo sababu huwa tunakula mbegu pamoja na matunda. Kumbe mbegu na matunda haviliwi. Unatenga kwanza mbegu, alafu ndio unakula tunda. Wazee wa zamani watakumbuka, mahindi yakishuka tu, zoezi la kwanza ni kuchagua mahindi makubwa yanayofaa kuwa mbegu. Kabla hamjaanza kupiga mahindi, bibi atawajazia kwenye visulfate ili mpige, yeye anachukua makubwa. Ah, leta hapa nikuwekee. Sio kwamba anakupenda sana, anaangalia usije ukapeleka mbegu kwenye chakula. Alafu anayachukua, anaweka mti jikoni kwenye jiko la moshi, afunga, anayatunza hapo. Ukifika msimu wa kupanda, ana shida. Sisi unakuja msimu wa kupanda, umekula vyote. Mama anakaa, anaangalia, anapiga hesabu zake, anaona hapa hapaendi vizuri, tarekebisha. Sisi unakaduka hapo, ukitoka, we dada umeuza shilingi ngapi? Ah, mama leo nimeuza 20,000, hebu leta hiyo 20,000. Unakaa. Unaenda unapiga chips yako na soda, umechoka sana. Unasahau katika hiyo kulikuwa na fedha ya manunuzi ya vitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya 10, sura ya 10 aya 23. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya 23. Anasema vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Mnatuulizaga kwani kuna shida gani? Jiulize, linafaa? Kwani lina tatizo gani mchungaji? Inafaa? Kabla hujaenda kuanza kuuliza kwamba pombe ni dhambi, inakusaidia nini? Na imekuumiza mangapi? Kuna watu wanajua kabisa kwamba wameumizwa na bado wanang'ang'ana. Kuna mtu anajua kabisa kwamba ameaibika na bado anang'ang'ana. Pima mzani. Kweli vyote ni halali, bali si vyote vifaavyo. Vyote ni halali, lakini si vyote vijengavyo. Wewe angalia vinavyokujenga. Kwani kuna shida gani mimi kukaa kwenye tamthilia mchungaji? Kakae na kujenga. Inakupa faida? Inaongeza nini? Bwana asifiwe. Mnaweza kupiga mahesabu tajiri anakaa mara ngapi kwenye TV? Maskini ndiye mwenye raha sana. Yaani watu wasio na kazi ndio wana raha. Ndio wana muda mwingi wa kufuatilia vipindi. Ameviandika mpaka kwenye notebook yake. Saa 12:30 Jumatano igizo fulani. Anaandika ili asisahau. Tajiri anaweza kutundika TV la thamani hapo na ajui aliwasha lini. Akirudi amechoka, na akiwasha tu hivi usingizi unamchukua hapo hapo wa mapumziko.
Sisi wengine huku hali ya mtu unakesha nayo TV, unahangaika nayo, unatamani mpaka uchukue toothpick uegeshee macho usilale. Kesho jambo la muhimu, umechelewa. Kuna tajiri mmoja kwenye nchi hii anasema kuna wakati inabidi akiona foleni inamzuia, apaki gari yake ya kifahari pembeni kwenye parking, achukue toyo ili awai anachotakiwa kuwahi. Maana akiingia tu ofisini ana email za kibiashara za kujibu zisizopungua 300. Akichelewa kuwajibu watu, mizigo haitoki, mizigo haingii. Kwa hiyo anafanya bidii kuhakikisha muda wangu wa kufika ofisini nimefika. Bwana asifiwe. Angalia vinafaa, angalia vinajenga. Kama havijengi, weka pembeni, using'ang'ane navyo. Warumi sura ya 14 aya ya 19. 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 Tunaandikiwa maneno haya: basi kama ni hivyo, na mfuate mambo ya amani na mambo yafaayo kwa kujengana. Haya ndiyo ya kufuata, mambo ya amani na mambo yafaayo kwa kujengana. Kama hayatujengi ya nini? Yaani kwa nini uniite kwenye hicho kigenge tuanze tu kula lomoni we zisizo na sababu? Tuwe na lomoni yenye faida. Shosti yangu hatuja kuona kijiweni muda mrefu. Unapataga faida gani hapo? Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza, tumalizie hapo. Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza. Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza. Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza. Anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito. Nataka uone hilo. Kuna mambo hayana faida, ni mzigo mzito unaubeba. Haya mambo si dhambi, lakini ni mzigo mzito, unakukwamisha, unakurudisha nyuma. Tumesahau kwamba kuna watu wanatuangalia mwenendo wetu, bado tunaendelea kuyabeba haya, tunayakumbatia haya. Umemaliza bonge la sherehe, alafu notice ya kudaiwa ada inakuja Jumatatu. Kulikuwa na sababu gani ya kufanya sherehe ya milioni kwa ajili ya mtoto na ada ya 600,000 hujamaliza? Ungelipa ada ya 600,000 ungebakiwa na chenchi ya 400,000, ukaendelea kula maisha. Umeenda kulipa jambo kubwa zaidi kuliko kulipa dogo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati lazima tupambane, tutengeneze maisha mazuri, tuwe na matunda yaliyo bora. Kuna haja gani mimi ya kuingia saluni ya 10,000 dirisha nimetundika turubai? Kwa nini nisiende kwenye saluni ya 500? Mara tatu nikisave 9,500 nitapata vioo vya dirisha. Alafu huko mbele kama nina tamaa ya saluni nitarudi, lakini dirisha tayari limetengenezwa. Sijui kama mnanielewa vizuri. Pima mzani, angalia yale yanayojenga. Usibebe mzigo mzito unakukokota, unalipia mavitu ambayo hayana sababu. Na wengine wanalipia kwa sababu ya marafiki tu. Watanielewaje rafiki zangu? Yaani wakubali watoto walale njaa ili uwaridhishe rafiki. Angalia faida. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kama unatamani nyama, nunua kwa ajili ya familia, kakae na familia yako mle. Sio unafanya kama yule bwana wa mtandao, hali ni ngumu huku, yeye ananyofoa tu samaki la kukaanga. Angalieni matembele hapo nje, chumeni tu matembele jamani. Wakati yeye amekaa yuko na nyama choma. Fanya mambo ambayo yatakujengea faida. Anaendelea kusema, Na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Haya ndio yale tuliyoangalia mabaya. Dhambi inakuzinga kwa upesi. Na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Tupige mbio kwa saburi, kwa uvumilivu, tuelekee lengo. Mashindano yetu ndio tuyashike. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa leo inatosha, si ndio jamani? Saa 12 kamili tayari. Mbona ni kama mnahuzunika? Tutaendelea, darasa liko siku 30. Simameni tumuombe Bwana. Kwa kesho tutakuwa na hoja nyingine kuangalia ili tupate kujifunza tena. Tunazipanga hoja ziwe na kazi ya kufanya ili si unaona leo akili imefunguka, eh? Unajiona kabisa, okay, kumbe naweza kupoteza hapa, naweza kupata hapa. Na Mungu akusaidie. Kuanzia leo hii mwambie Mungu, naomba unipe akili ya kupima faida ya mambo. Kama hayafai niyaache. Bwana asifiwe. Haleluya. Amina. Karibu tuongoze kumwabudu Bwana.